Namwomba Rais asikie kilio changu.
Ni makala maalumu ya Watetezi TV inayomulika kwa jicho la tatu tuhuma za unyanyasaji, kipigo, mateso pamoja na kifo zinazodaiwa kufanywa na jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro.
Wale mabwana walimuua mimi nikiona, kwa kumpiga marungu na kumnyonga na waya, na nilishuhudia wewe nchaji akimpiga rungu la hapa. Unaona hiyo alama aliyoko nayo hapa, hilo ni rungu.
Ni uchunguzi na udadisi wa kina uliofanywa na Watetezi TV juu ya mauaji yaliyofanyika mwaka 2018 mkoani Kilimanjaro. Anaitwa Henry Douglas Kiwia aliyeuawa mikononi mwa polisi huku akiacha huzuni, maumivu na makovu yakisalia kwa ndugu, jamaa na marafiki. Henry Kiwia aliyekuwa dereva wa magari ya abiria alituhumiwa kwa kosa la kuwa na pombe haramu aina ya gongo na kujikuta yupo mikononi mwa polisi licha ya kuishi miaka 40 pasipo kukanyaga kituo chochote cha polisi. Ukatili huu wa kinyama unadaiwa kufanyika katika kituo cha polisi Kati mjini Moshi, ambapo ndoto za kijana huyo zilipozimika, huku mahabusu aliyokuwa nao wakishuhudia kifo chake, japokuwa polisi wanadai kuwa mtuhumiwa alijinyonga ndani ya kituo.
Hajajinyonga, ule waya aliingia nao wada mmoja ambaye anacheo pale, wanakuwaga watatu, anakuwa inchaji na mawada wake wawili. Sasa wale mawada wawili sasa, huyu mmoja alikuwa na rungu na inchaji ana rungu, huyu mwingine ana waya. Hiyo waya ilifanya kumshika nayo kwa nyuma, baada ya kuona sana wazidi nguvu, alikuwa na nguvu kadogo, yuko vizuri. Sasa yule inchaji alikuwa anatumia nguvu nyingi kumpiga, kumlegeza ili waweze kumfungia ndani. Kwa yule mmoja akamtime kwa nyuma, akamvalisha ile waya. Mshanielewa? Wakati anang'ang'ania geti, akamvalisha ile waya kwa nyuma, akamvuta kwa kumburuta, kwa kumuingiza ndani. Sasa unamvuta kumuingiza ndani, yeye anatoka nje. Kwa hiyo ile waya inamzidi kumnyonga. Yule anakufa, mimi namuona kwa macho yangu, mimi ndo kitu roho inaniuma. Alafu nimekuwa naye yule mshikaji, hajawahi kuwa na sifa yote mbaya, labda wizi, udokozi, matusi, dharau. Sijui hata muulize nani hapa stendi kama alishawahi kugombana na Kadogo miaka yote.
Ni kitendawili chenye majibu ya utata juu ya kifo cha Henry Kiwia kujinyonga akiwa katika kituo cha polisi. Hata hivyo, daktari aliyechunguza mwili wake ana maelezo ambayo hayatofautiani kwa kiasi kikubwa na yale ya shuhuda aliyeona Henry akiuliwa mbele yake.
Kulingana na hayo niliyoyaona, nilihitimisha kwa kubaini kwamba chanzo cha kifo cha marehemu kilitokana na kukosa hewa kuliosababishwa na hiyo kamba ambayo ilikuwa imefungwa shingoni.
Ama kweli kufa kufaana. Kwa baadhi ya mahabusu walioshuhudia kifo cha Henry walipata neema ya kuachiwa ili kufuta ushahidi, na hapa milango ya uhuru ikafunguliwa.
Baada ya askari yule nyota mbili kumuita kumwambia bwana, askari wako amepiga mtu huku amekufa. Akatwambia aliona huyu akipigwa mpaka akafa, waje hapa mbele. Tukatoka. Tulivyoenda tukapelekwa kule, tukaambiwa bwana, hii mambo ni ya kiserikali, kwa hiyo sisi ni watuhumiwa, haituhusu. Chukueni vitu vyenu pale ndio zenuni. Tukachukua vitu vyetu, sasa tuna shida ya kuachiwa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufuatilia mambo ya serikali. Tuna shida na uhuru. Tukapewa uhuru, sisi tukaondoka zetu. Hajafuatilia tena hayo mambo.
Watetezi TV ilitaka kujua ukweli wa kifo cha Henry, lakini kamanda wa polisi aliyekuwepo kwa kipindi hicho alikuwa tayari kahamishwa kituo, huku kamanda wa sasa ACP Salum Hamduni akajibu kuwa taarifa zilizopo ni kwamba Henry Kiwia alijinyonga akiwa kituoni.
Mimi sina taarifa mpya. Alijinyonga akiwa kituo cha polisi na uchunguzi umethibitisha hilo.
Kama mtuhumiwa anaweza kujinyonga akiwa katika kituo cha polisi, basi mahali hapo si salama tena. Je, Inawezekana mtuhumiwa akajinyonga wakati yupo mikononi mwa polisi? Kama jibu ni ndio, basi hakuna usalama tena wa watuhumiwa wawapo mahabusu. Katika harakati za familia kutafuta ukweli juu ya kifo cha mpendwa wao Henry, ikawa ni maumivu juu ya maumivu. Baba wa Henry naye akafariki, mama akabaki mjane.
Na mtoto kama alikuwa anakosa basi wangeniweka wazi. Kwa nini hawakunipa ukweli? Kwa nini hawakusema alifanya nini? Mimi niliuliza amefanya nini, sikuambiwa kabisa. Nilikuwa nasukumwa, nafukuzwa, naambiwa kwamba niondoke ama wataniweka ndani kwa sababu nafuatilia swala la mtoto wangu. Limesababisha hata mume wangu amekufa kwa ajili hiyo. Alitoka pale, alifukuzwa, matokeo yake alikuja kuanguka akapata stroke. Matokeo yake amekuja kufa, kupoteza maisha akitafuta haki ya mtoto wake. Kama mtoto wangu alikuwa mhalifu, alitakiwa kuweka wazi basi, kama watu wengine hawakuweka wazi, walifanya tu kutuambia nendeni, ameshakufa, amekufa. Kweli alikuwa ni mbwa? Hata mbwa wako akifa lazima uulize nani amemuua.
Familia bado imesaliwa na makovu, hasa pale wanapoona haki haijatendeka na wala hakuna hatua za kuridhisha zilizochukuliwa.
Namwomba rais asikie kilio changu. Naomba rais asikie kilio changu. Natafuta namna ya kumuona, nashindwa kwa sababu sina uwezo, sina uwezo. Lakini nategemea kwa maana rais wetu ni wanyonge, atanitetea, haki ya mtoto wangu ipatikane.